Turakibishe na tutie nia mzuri, isipite Rabiul Awwal mfungo sita ukawa waingia ukitoka tumkumbuka Bwana Mtume Muhammad na hali ya kuwa Mtume mwenyewe ametukundia uso. Kwa nini atukundia uso wa hasha? Na haiwezekani Mtume kukunja uso, kwa sababu wewe wajidai wanipenda, wanitangaza, umekuja kuswali Ijumaa na hali ya kuwa una watu ambao wewe umeteta nao katika maisha yako. Umekuja kuswali Ijumaa na wanisherehekea katika mwezi wa mazazi yangu na wafuata mafundisho yangu, na hali yako wewe huwaheshimu wazazi wako. Wafanya hayo yote, wavaa vazi la Kiislamu, lakini mimi Muhammad ambaye nimekufundisha namna kuvaa hivyo, wewe babako na mamako umewaasi, ni aqul liwalidaik. Wewe kizazi chako umekikata, wewe binadamu wendani wako huchungi haki zao. Ni afadhali makosa yako wewe kati yako wewe na Mola wako aliyekuumba. Haya jambo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika hadithi zake nyingi, bainaka wa baina Allah, baina yako wewe na baina ya Mungu wako, Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akakufungia macho. Lakini haya ambayo ni ya kibinadamu, haya ambayo ni ya Kiislamu, haya ambayo ni ya watu wao kwa wao, wakati atakapokuwa yapatikana kinyume na vile tulivyofundishwa na Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam, Mungu hakuradhi na sisi wala mtume hafurahiki na sisi. Tumfurahikie mtume na tumsherehekee mtume kwa mambo anayoyataka Mungu na mtume.